Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Winnie Adoyo. Karibu. Wavulana 11 wanaendelea kuuguzwa baada ya kupashwa tohara huko Kahuhia, kaunti ya Murang'a. Inaarifiwa kuwa shughuli hiyo ilitekelezwa kwa njia isiyostahili na kulazimika kurejeshwa hospitalini kwa matibabu zaidi.
Katika kijiji cha Kahuhia, kaunti ya Murang'a, kijana huyu yupo kitandani mwake akiuguza kisu cha ngariba ambacho kimemkata kwa mara ya pili.
Alikuwa amekatwa kidogo hapa mbele, na yani haikuwa kawaida vile wanaume wanakaa.
Kulingana na babu yake, alikuwa amempeleka katika kliniki ya Lilian Washuka ya kanisa la ACK parokia ya Wanjegi, ambapo walidai kutekeleza tohara, kisha akakaa jandoni kwa siku 14, ila aliporudi nyumbani hali ilikuwa si hali.
Sisi tulijipanga tukamrudisha kwa daktari mwingine ndio atengenezwe vile inastahili.
Na si yeye pekee mwenye uchungu huo, kijana huyu pia anapitia hali sawia na mwenzake.
Nikapashwa tohara mara ya pili. Ulikuwa uchungu mwingi lakini nikavumilia tu.
Na ndiyo hali ilivyokuwa kwa takribani vijana 11 waliopashwa tohara katika kaunti ya Murang'a.
Sisi kama vijana tungeomba wale madaktari ambao kanisa zinapea kazi ya kutahirisha vijana wanakuwa ni madaktari ambao wamehitimu na ambao wanajua jinsi ya kutahirisha vijana.
Na huko Eldoret, eneo bunge la Soi, kilio kimetanda baada ya mhudumu mmoja wa kanisa kuuawa katika vurugu zilizozuka baina ya vijana waliokuwa wamepashwa tohara kanisani na walioshikilia utamaduni.
We were attacked by guys from the traditional, and as they attacked us, we tried to fight back, but they were so many, we could not even afford to protect ourselves and even to protect the initiates.
Mgogoro kati ya walioshikilia utamaduni na wanaogeukia usasa, yani kutahiriwa hospitalini, unazua utata miongoni mwa jamii. Kazogunga, Runinga ya Citizen.